Mpenzi mtazamaji wa Musoma TV, karibu kwenye makala yetu inayoangazia matumizi ya teknolojia ya nishati ya umeme jua ilivyoleta mapinduzi katika ukaushaji wa dagaa katika mwalo wa Kayenze Ndogo, Ziwa Victoria, katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Mtazamaji wa Musoma TV, wavuvi na wachuuzi wa dagaa ndani ya Ziwa Victoria wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uvuvi na uchakataji wa bidhaa hiyo kwa teknolojia inayosaidia kukidhi vigezo katika masoko ya ndani na ya kimataifa ili kuendesha biashara hiyo kwa tija na kulinda afya ya walaji. Teknolojia hii imeonyesha kuwa msaada mkubwa kwa wavuvi na wafanya biashara wa dagaa, ikiwapa uwezo wa kuandaa dagaa wenye ubora wa hali ya juu unaokidhi viwango vya soko la kitaifa na kimataifa. Karibu tuone kwa undani jinsi mradi huu unavyobadili maisha ya wafanya biashara na wavuvi katika mwalo huu wa Kayenze Ndogo, na vile vile tukiangazia changamoto zilizopo katika mialo mingine ya Ziwa Victoria. Jina langu ni Emmanuel Chibasa, mtayarishaji na mtangazaji wa makala hii. Karibu. Hapa ni mwaloni Kayenze Ndogo ambapo kampuni ya Millennium Engineers ya jijini Mwanza imeweka mfumo wa kisasa unaotumia nishati ya jua kukausha dagaa baada ya kubaini changamoto zilizokuwa zikiwakabili wavuvi na wafanya biashara, hususan akina mama na vijana katika mwalo huu. Teknolojia hii inaleta mapinduzi katika mchakato wa kukausha kwa usafi, haraka na kwa ubora unaohitajika kwa soko la kitaifa na kimataifa, tofauti na njia za jadi za kukausha dagaa kwa kuwaweka moja kwa moja katika mchanga au vichanja, ambapo mfumo huu wa kisasa unalenga kulinda dagaa dhidi ya vumbi, uchafu pamoja na wadudu. Mhandisi Winston Nko ni mtaalamu wa nishati ya jua kutoka kampuni ya Millennium Engineers. Hapa anaeleza hali ilivyokuwa kabla ya mradi huo kutekelezwa katika mwalo wa Kayenze Ndogo na hali ilivyo sasa baada ya mradi huo kutekelezwa.
Kabla ya sisi kuja hapa Mwanza, sekta ya uvuvi wa dagaa ilikuwa inakabiliwa na matatizo mbalimbali. Tatizo kubwa katika uvuvi ilikuwa ni nyenzo za uvuvi, kwa maana ya kwamba wakati wa usiku wavuvi wanahitaji mwanga na walikuwa wanatumia taa za karabai ambazo zina madhara makubwa kwa mazingira, lakini pia gharama ya uendeshaji ilikuwa ni kubwa kwa wavuvi. Lakini pia ni taa ambazo zilikuwa sio reliable kwa maana ya kwamba kuna wakati mwingine zinaweza zikazima. Lakini pia katika eneo la ukaushaji, baada ya kuwa wavuvi wameshapata dagaa zao, wanahitaji kuzichakata na hatimaye kuzipeleka masokoni. Kabla ya sisi kufika, walikuwa wanazianika chini, ambapo ilikuwa inapelekea wakati mwingine kukata miti ili kupata eneo la kutosha la kuanika dagaa. Lakini pia kuna vichanja ambavyo wanatumia kwa ajili ya kukausha dagaa. Vichanja hivi vingine vinatengenezwa kwa mbao. Hizi mbao zinahitaji kukata miti na wakati mwingine zinaharibu mazingira. Lakini pia ukiangalia vinakuwa ni vichanja ambavyo ni open space, viko kwenye open space. Kwa hiyo wakati wowote ndege wanaweza wakaja wakadonoa mazao, lakini pia kuna vumbi linaweza likachafua dagaa. Lakini pia ilikuwa inahitaji wa kina mama kukaa pale kulinda dagaa asubuhi mpaka wakati ambapo zinakauka. Na mfumo huu wa kukausha pia unatumia muda mrefu, unatumia karibu masaa 8 kwa siku. Unaweza ukaona masaa 8 yanavyoweza kuwa mengi kwa siku, mtu kukaa pale kulinda ndege na kusubiri dagaa zikauke. Kwa hiyo tumeleta makaushio ya kisasa yanayotumia sola, na kinachofanyika ni kwamba wakina mama wananunua dagaa kutoka kwa wavuvi, wakimaliza wanaleta katika kiwanda chetu kwa ajili ya kukausha. Tunazipima, tukishazipima tunazifanyia usafi. Baada ya kuzifanyia usafi tunaziweka kwenye dryer. Kwa hiyo mama anapokuwa ameshaleta dagaa kwetu, sisi tuna jukumu sasa la kuziprocess, kwa maana ya kwamba kuzichakata, na baadaye atakuja kuzichukua na tutazipima.
Kila kilo moja atalipia shilingi 300 kama gharama ya ukaushaji. Kwa hiyo sisi mradi wetu umekuja kama kudemonstrate kwamba ni sekta ambayo inatija, ni sekta ambayo inaajiri watu wengi, ni sekta ambayo tukiiboresha inaweza ikatupa mazao ambayo yanaweza yakafikia kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo mradi wetu kikubwa sana unakuja kuongeza ubora wa mazao ambayo yanatokana na dagaa. Tukishaongeza ubora, hapo ndipo sasa mazao yetu yata meet international standards ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanya export na mambo mengine, kwa sababu dagaa nyingi ambazo zinazalishwa zinakuwa hazikidhi vile viwango vya kimataifa kwa ajili ya kwenda kwenye masoko makubwa, zinaishia kwenye masoko.
Frenki Faustini ni miongoni mwa wavuvi katika mwalo wa Kayenze Ndogo. Anasema tangu ameanza kutumia taa za sola amekuwa akivua dagaa wengi tofauti na alivyokuwa akitumia taa za karabai, kwani taa za sola zinatoa mwanga wa kutosha unaosaidia kuvutia dagaa, kwani taa za sola zinatoa mwanga wa kutosha kuvutia dagaa kwa wingi na kuokoa gharama za mafuta. Huku Kathleen Lugora, mfanya biashara wa dagaa, akieleza upatikanaji wa masoko ya dagaa baada ya kuanza kuanika kwa nishati ya umeme jua.
Tumepata soko letu hapa nchini, wanatufahamu kwa majina ya African Dagaa Snacks, lakini pia hata nje ya nchi tuna wateja ambao wanapenda hizi dagaa. Wanazipenda kwa sababu ya ubora wa dagaa zetu. Dagaa zetu ni wazuri, hata watu ambao wana tatizo la kiafya wanaweza kuwatumia kwa sababu hawana mafuta mengi.
Ingawa teknolojia hii imeleta mapinduzi kwa wavuvi hapa Kayenze Ndogo, lakini bado kuna changamoto katika mialo mingine ya Ziwa Victoria kama vile Busekela Musoma vijijini na Makoko manispaa ya Musoma. Katika maeneo haya, wavuvi pia wanategemea njia za jadi kukausha dagaa kwa kuweka dagaa kwenye mchanga au vichanja, hali inayosababisha kupoteza dagaa kutokana na uchafu na mvua zisizotabirika. Na mhandisi Winston Nko kutoka kampuni ya Millennium Engineers anaeleza suluhisho la teknolojia ya nishati ya jua inavyoweza kuleta suluhisho katika maeneo hayo.
Kwa kutumia teknolojia yetu tunatumia masaa 3 mpaka 4. Ukiangalia vizuri unaona kwamba tumepunguza kutoka masaa 8 kuja masaa 3 mpaka 4. Kwa hiyo tayari ukianika dagaa zako saa 2 mpaka saa 6 unakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuzianua na baadaye kuzipeleka sokoni. Naamini kuna changamoto kubwa katika mialo tofauti tofauti kwa sababu Lake Victoria ina visiwa zaidi ya 40 na matatizo ni haya haya ambayo tumeyaona katika sehemu hizi mbili ambazo tupo, kwa maana ya kwamba Kasalazi na Kayenze Ndogo. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye angependa kuwekeza katika mradi kama huu, sisi kama Millennium Engineers tupo tayari kuwa na mazungumzo, kuona namna ambavyo tunaweza tukasaidiana, kwa maana ya kwamba kuelewa ni teknolojia gani ambayo inaweza ikafiti, kwa sababu kila eneo lina changamoto zake. Tunapotengeneza teknolojia lazima iendane na changamoto za hilo eneo. Kwa hivyo tuko tayari kuwapokea wawekezaji, lakini pia watu ambao wako willing kufanya kitu katika sekta ya uvuvi wa dagaa. Malengo yetu makubwa ni kuwasaidia wakina mama na vijana ambao wako kwenye hii sekta waweze kujikwamua kiuchumi. Ndio maana nilisema kwamba mradi wetu una component tatu ya ukaushaji, taa za uvuvi, lakini kuwapa elimu. Component hii ya elimu ina maana kubwa sana. Inamuongezea mama ambaye anafanya kazi katika hii sekta ya dagaa kufanya hii kazi kwa tija, kwa maana ya kwamba baada ya kuwa sisi tumemkaushia dagaa ambayo ina kiwango ambacho kinakidhi ubora kimataifa, anaweza kufanya packaging, na karibuni tutakuja na hiyo huduma. Tutakuwa tunafanya packaging nzuri ambayo anaweza akapeleka mazao yake sehemu ambapo atauza mara mbili ya bei ya kawaida, lakini akianika kwenye chanja au akianika chini Hakuna soko la kimataifa ambalo linaweza kukubali kupokea dagaa ambazo zimeandaliwa katika mazingira ambayo sio yale yanayokidhi mahitaji ya mlaji. Unakuta dagaa zina mchanga, unakuta dagaa kuna ndege wamepita wakachafua, na pia kuna vumbi, wakati mwingine upepo unakuwa unapiga, vumbi linaingia kwenye dagaa, kwa moja kwa moja ubora unakuwa haupo, kwa haziwezi kukidhi mahitaji ya soko la kimataifa. Na ukiangalia dryer zetu ni dryer ambazo zimetengenezwa kukidhi viwango vya ubora. Kwa maana ya kwamba kuanzia hatua ya kwanza tunapopokea dagaa tunahakikisha tunaziosha. Kule wengine hawaoshi, lakini tunaosha, tunaongeza kiasi kidogo cha chumvi ili kuongeza wanasema ladha. Wakati mwingine ukiongeza chumvi kidogo, baadaye dagaa inakuwa na ladha, lakini pia inadumu kwa muda mrefu baada ya kuwa imeisha kaushwa. Inaongeza ile life shell ya dagaa, inakaa muda mrefu, na hata ukiifanyia packaging inakuwa inakaa muda mrefu, inaweza ikachukua mpaka miaka 2.
Tumepata soko letu hapa nchini, wanatufahamu kwa majina ya African Dagaa Snacks.
Lakini unapokuwa haujaweka chumvi, manake inakuwa haina ubora wa kutosha wa kukaa muda mrefu. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni wakina mama waweze kuuza dagaa zao katika masoko ya kimataifa, kwa sababu tutakuwa tumewapa dagaa ambayo ina ubora unaokidhi viwango vya soko.
Inaelezwa kuwa kwa kutumia njia za jadi, wavuvi na wachuuzi wa dagaa wanakutana na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na wakati mwingine kupoteza dagaa kutokana na uchafu au mvua, hali inayopunguza thamani ya bidhaa hiyo. Na njia hizi za kukausha dagaa katika mchanga na vichanja pia zinakwamisha wavuvi kufikia masoko makubwa ya kimataifa. Je, ni wito gani unatolewa kwa serikali na wadau katika sekta ya uvuvi ili kusaidia kutatua changamoto hizo katika sekta ya uvuvi? Mhandisi Winston Inko anasema.
Naamini kwamba serikali ina malengo mazuri sana na malengo ya baadaye ambayo yana lengo la kuikomboa sekta ya uvuvi. Lakini sekta ya uvuvi ni moja ya sekta ambayo inakabiliwa na matatizo makubwa ambayo yanatakiwa kutatuliwa kwa haraka, kwa sababu mengine yanaleta madhara kwa watu ambao pia hawahusiki hata na mambo ya uvuvi. Kwa hivyo teknolojia hizi ambazo zinakuja kutatua haya matatizo ambayo sekta inakabiliwa nayo, ningeomba sana serikali yetu iweze kutoa kama ruzuku, kwa maana ya kwamba unaponunua vifaa hivi vinavyofika pale bandarini, basi visichajiwe ile import duties na vitu kama hivyo. Kwa kufanya hivyo tutavipata kwa bei ambayo ni rafiki, lakini pia tutakapovipeleka kwa walengwa wa mwisho watavipata vikiwa katika bei ambayo ni nzuri na wataweza kuvi afford, kwa sababu sekta ya uvuvi inazalisha pesa nyingi, lakini ni pesa ambazo zinakuja taratibu taratibu. Kwa hivyo unapomkuta mvuvi wa kawaida ukamwambia atoe kiasi fulani kikubwa cha fedha, anakuwa hana kwa wakati huo. Lakini ni sekta ambayo inatoa ajira kwa watu wengi, ni sekta ambayo vijana wapo wengi sana. Kwa hiyo serikali ningeomba sana ishirikiane na wadau kama sisi katika kutupa hizo exceptions kwenye import duties na hata kutoa mikopo kwa wao wavuvi ili waweze ku afford hizi equipment, lakini pia waweze kujifunza ujasiriamali, waweze kufanya hii kazi kwa tija.
Mpenzi mtazamaji, tunapohitimisha makala yetu leo, tumeona jinsi teknolojia ya kukausha dagaa kwa nishati ya jua kuwa ni suluhisho linaloonyesha njia mpya kwa sekta ya uvuvi katika Ziwa Victoria, kwa mafanikio ambayo yameanza kuonekana hapa Kayenze Ndogo.
A new technology for drying sardine from Lake Victoria using solar energy has enabled to increase sardine quality and reduce the loss of sardine at lakeshore of Kayenze Ndogo in Ilemela district and Kasalazi Island in Sengerema
Ni wazi kuwa uwekezaji zaidi katika teknolojia kama hizi utawezesha wavuvi na wafanya biashara wa dagaa maeneo mengine ya Ziwa Victoria kama vile Busekera na Makoko kufaidika zaidi na rasilimali za ziwa. Usikose Kuendelea kufuatilia makala zetu katika mitandao yetu ya kijamii kuhusu matumizi ya nishati ya jua yanavyoweza kusaidia katika sekta ya uvuvi, kilimo pamoja na uzalishaji kama mkakati wa kuokoa upotevu wa chakula na mazao ya kilimo na uvuvi baada ya mavuno na kuvuliwa. Endelea kutembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii ya Musoma TV ili uweze kupata elimu zaidi. Mimi ni mtayarishaji na mtangazaji wako Emmanuel Chibasa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Oh, yeah. Ah, hallelujah. Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu.